Na kuna mwingine anaiga ile kuongea ya Bishop Sumbe. Sasa hata akikuandikia message unaamini tu ni Bishop Sumbe ndio anaandika. Tumekuwa tukitoa kila mtu 35,000 kwa mwezi, tukaambiwa kuna loan. Haya, tumetoa tukafika mwaka, tukapewa hiyo barua ati kuna makosa imepatikana, amekalishwa chini kwa miezi 8, lakini bado tulikuwa tunatoa hiyo 35. Tumetoa kutoka 2022, wanatuambia tu tutoe. Ikafika mahali wakati tunataka kutoa pesa tukaambiwa ati sijui system iko chini, tutoe ya kuboost system, tukatoanga tena 35. Haya, sasa imefika juzi, imekuwa sasa mimi nimekuwa nje ya nchi, ndio nimerudi Kenya. Sasa ikafika mahali tulikutana, mi nikaona ni kama kweli hii kitu iko sawa. Sasa imefika mahali akatublock. Unaona, kwanza alianza na mimi akaniblock, ikafika wenzangu akatublock. Imekuwa ni Saturday. Saturday ndio tulikuwa tumetegea, ndio alikuwa ametuambia pesa zenu zimeiva, hata Bishop Sumbe ashafanya nini, ashatengeneza kila kitu. Sasa ni yeye tu kusaini tena, hata huyo mtu anachat na anachat kuiga ile sauti ya Bishop Sumbe. Akasema wanangu, kila kitu iko tayari, sasa imebaki ni kusaini, kila mtu mwenye amebaki na deni asign, kwa maana pesa inatakana zitoke Saturday. Hiyo Saturday ndio tumepata ametublock. Ule mwenye anajiitanga Bishop Sumbe, hiyo namba iko hapo kwa barua. Hiyo barua iko hapo. Huyo ndio anajiitanga Bishop Sumbe, huyo ndio anajiita. Hata yeye ndio alikuwa anatujatisha. Unaona? Haya, na huyu mwenyewe ako na namba yake, jina yake iko hapo. Sasa huyo wa nini namba yenye iko kwa nini alijitanga Bishop, na huyu naye ndiye alikuwa anasanyanga pesa kwetu, tukituma kwake ndiye anatumia huyo mwingine. Tena anaelezana tu, niko busy, niko na kazi, niko na kesha, niko na nini, vitu vyote vya kanisa amekuwa akitueleza. Sasa mkuwe makini, watu wanatumia kanisa, wanatumia kanisa yenu kwa uongo. Mimi nimelia sana, nimepoteza pesa zangu miaka 2.5, karibu inaenda na 3. Tumepotezea pesa kwa hao watu, na imekuwa ni juzi Saturday ambayo walikuwa wametuahidi ati tutapata pesa, ndio wametublock. Facebook wameblock nini, kila mahali wameblock. Sasa sijui hii group inapatikana wapi. Huyu mwanaume nimempata Kenya, ako Narok. Ako Narok mahali panaitwa Lulunga. Na hapo hata ndio huyu mwenye ako, hiyo jina iko kwa barua. Huyo ndio alikuwa anatueleza. Anatuambia nyinyi endeni tu hivi mpatane na huyo nini mkubwa, muonane na yeye. Na kweli tumemuona kwa macho hivi. Wametuibia kupitia kwa jina ya kanisa yenu, kanisa ya Yordan, vuka Yordan, tumeibiwa pesa mingi sana. Sasa muangalie, mkuwe waangalifu. Huyu mtu anapatikana Narok na mahali kunaitwa Lulunga, na akikuita anakuita kwa hoteli inaitwa hiyo hoteli inaitwa Namelock. Hiyo hoteli inaitwa Namelock. Hapo ndio anakuita akitaka kukuona. Unamuonea hapo na anakuacha, anakuambia wewe endeleeni tu kusanya pesa. Bishop ako busy, sijui Bishop ameenda semina wapi, Bishop sijui ako vipi, hivyo hivyo. Lakini Bishop akirudi ata nini, atawachatisha. Unaona? Sasa huyu mtu kupatikana kwake ni Narok, anapatikana Lulunga kwa sana sana kwa hoteli kwa hapo inaitwa Namelock, anapatikana hapo.